Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqahar alladhi anzala alquran. Wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tufuatilizie katika dunia, mahali popote mlipo katika dunia hii leo, biidhnillah, bila kuchelewesha, nimekuandalieni na mada na adhimu sana, mada ambayo ni nzuri. Bahati nzuri shekhe wetu ama mwalimu wetu Maalim Sagai aliweza kuzungumzia mada katika wiki iliyopita, masiku kadhaa, mada inayozungumzia masala ya kuwaita watoto majina. Kwa kweli na mimi imenilazimu kwamba nichukue mada hii niizungumzie ama niitilie mkazo. Sema ukweli, hunaka akhta fi tasmiyatin al-aulad inda al-maulud. Kuna makosa makubwa yanafanyika wakati wanapozaliwa ama tunapozaa watoto. Mara nyingi wazazi huwa tunakosea sana kuwaita majina watoto. Na niwaambieni ndugu zangu wazazi wenzangu, katika sehemu muhimu kuliko muhimu zaidi ni katika swala la kumchagulia mtoto jina lako. Yaani sehemu hiyo ukikosea utakuwa umemharibia maisha yako mwanao baadaye, kwa sababu mwanao itafika mahala ataendelea kukua na itafika mahala atafikia katika umri wa kutafuta maisha. Kwa hiyo itafika mahala baadaye kumbe vitakuwa vikwazo vingi sana katika kutafuta maisha. Anahangaika huku na huku, wapi anaenda kwa waganga, kwa watu kusomewa visomo mbalimbali, dua mbalimbali, ili aweze kujikwamua katika maisha. Unakuta hali yake inaendelea kuwa duni. Ndugu zangu, hasa wazazi wenzangu, tujitahidini sana katika kuchagua majina, kuwachagua watoto wetu. Haya niyazungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikinukuu baadhi ya historia zilizotokea zama hizo, zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mnamkumbuka Zainab, kabla Zainabu jina lake la alioitwa na wazazi wake alikuwa anaitwa Tusamma Barrata, alikuwa anaitwa Barra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mtoto, faqil, akasema kumuuliza mtoto, tuzaki nafsaha, we mtoto ama ni wazazi yani mmempa jina lake kwa ajili ya kutakasa nafsi yake. Maana Barra maana yake ni uchamungu ama utukufu, ni kitu kilichokuwa safi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale wazazi au akamwambia yule mtoto, tuzaki nafsaha, ewe Zainabu unaitakasa nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasamaha Zainab, Mtume akambadilisha jina akamwita Zainabu. Baada ya Barrat akambadilisha kuwa Zainabu. Jina lake alikuwa Barra. Barra maana yake ni mtu mtukufu, akambadilisha, hapana, jina hilo sio, akambadilisha kuwa Zainabu. Huyo mtu wa kwanza ambaye alimbadilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hii hadithi amepokea alimamu Bukhari. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mtu mmoja, wakala lirajuli, alisema kumwambia mtu mmoja, ma ismuka, alipokutana wewe unaitwa nani, jina lako nani wewe? Mtume akamuuliza ma ismuka, jina lako ni nani wewe? Faqala, akasema Hazanun, mimi jina langu mimi naitwa Hazanun. Hazan kwa lugha ya Kiarabu kama alivyozungumza mzee Sagai kipindi kilichopita, Hazan lugha ya Kiarabu ni nzuri, ukisoma neno Hazanun linapendeza hata kuitamka hata kwenye ulimi. Yaani ukisema kwenye kada nazo na Hazanun ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni mtu mwenye huzuni sana. Ndio maana yake ni mtu mwenye majonzi sana, ni mtu mwenye masikitiko sana, ndio maana Hazanun. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza, ma ismuka, jina lako nani? Unaitwa nani wewe? Qala, akasema yule mtu kumwambia Mtume, Hazanun, mimi naitwa Hazanun. Mtume akamwambia hapana. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada akamwambia anta Sahalun, kuanzia leo wewe utaitwa Sahalun. Sahalu manake mwepesi. Sahalun, kuanzia wewe utakuwa mwepesi mwepesi, sio tena huzuni huzuni. Sahalun, Sio tena Hazana, kuanzia leo na kubadilisha jina utaitwa Saharun, yani mama yake mtu ambaye mwepesi mwepesi katika mambo yake, sio mapesi magumu magumu, yani mapesi mepesi mepesi. Hii ni hadithi inapatikana katika fi Sahihi Muslim, hadithi aina shaka kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tasmiyatul mauludi yawma sabi'un min wiladatihi, inapendeza kumwita jina la mtoto wako, kumwita ama kumchagulia jina zuri mtoto wako yauma sabu min wiladatihi, ni ile siku ya saba kutoka kuzaliwa kwake. Wazazi huwa hatufanyi hivi, yani inatakiwa kutoka siku ya saba kuzaliwa, yani mzazi unatakiwa mida ile umchagulie jina mzuri yule mtoto. Sisi hatuyafanyi haya, ni makosa pia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yauma alwilat, au katika siku ile ile ambayo alizaliwa ile, unaweza pia ukamchagulia jina ama ukampa jina. Tena wataksinu ismuhu, tena unatakiwa umfanyie, umtafutie jina zuri, jina lenye maana, jina lenye mvuto, jina lenye kuleta maisha, jina lenye kuleta kipato, jina lenye kuleta bahati, umchagulie jina zuri. Ndio hiyo hapo nini, watahsinu ismuhu. Sasa unamwita mtu jina lake Beze, unamwita mwana Beze, mtu anamwita nyoka yake nyoka. Haya majina gani ndugu zangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, wa idha afsaha sabiyu, na yule mtoto atakapokuwa tayari ameanza kuzungumza, afsaha kuzungumza, kutoa maneno fasaha, anaongea vizuri, maneno yanaeleweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha, falyuallimuhu la ilaha illa Allah, huyo mtoto mfundisheni la ilaha illa Allah, mfundisheni ilmu, mumfundishe la ilaha illa Allah, ajue kalimati tauhid, amjue Mwenyezi Mungu, ajue ilmu. Sasa tunayafanya haya, anatakiwa mtoto afundishwe elimu. Haya ni maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idha athgara falyamuruhu bisalah wa idha athqara falyamuruhu bisalah wa idha athgara, na mtoto atakapokuwa ameacha kunyonya kutoka kwa mama yake, basi mzazi anatakiwa amfundishe swala. Ameacha kunyonya kwa mama yake, basi taratibu taratibu anampeleka msikitini, anamfundisha kuswali, ajue kufanya ibada, ajue nini Mungu, ajue maana ya kuswali. Tunayafanya haya, hizi zote ni haki za mzazi kwa mtoto wake. Kwa hiyo ndugu zangu, katika kuchagua majina, kuwachagulia majina muhimu, tuangalie sana, hasa wazazi tuangalie sana. Sasa nawaambeni faida nyingine ili nimalizie kipindi changu. Unaweza labda mambo mawili, unaweza ukafanyia tasfia, yani lile lile. Inawezekana kwamba wewe jina labda umelipenda kuwa Beze au Mtama, umelipenda hilo jina, mtoto wako labda aendelee na jina hilo hilo, basi unaweza ukafanyia tasfia, kulisafisha hilo jina. Kuna njia zake hilo hilo pia, kuna njia zake za kufanyia dua, kufanyia visomo, kuangalia yule mtaalamu aangalie huyu alizaliwa lini, tarehe ngapi, je ilikuwa saa ngapi, je atwari, je ama mirihi, muda huo ilikuwaje, shamsi ilikuwa, jua ilikuwaje, au mwezi ilikuwaje, vitu kama hivi. Mtaalamu aangalie ile jina, akija kuangalia, si unapenda jina hilo hilo Kimbunga, sio jina lako unalipenda hilo hilo, utaki jina lingine, basi hilo hilo linaweza likafanywa tasfia, likasafishwa, likatengenezwa vizuri, ukashangaa mtoto wako mambo yake yakaenda vizuri. Lakini hili pia lazima utafute wataalamu wenye kujua haya majambo ili waweze kumtengeneza mtoto katika jina hilo ambalo unalipenda wewe, aweze kupata bahati na mvuto. Usipate tabu, unaweza kuwasiliana na sisi katika nambari zetu. Nikianza na mimi, nambari yangu ya simu 0713 62 48 22. Namba yetu ya chaneli itakuwa inatembea katika online ama katika TV yetu. Ni ndugu yenu katika Uislamu Sheikh Ramadhani Said wa Suleimani. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.